Mchezo wa bao ni mojawapo ya michezo yenye historia ndefu hapa nchini, na hii inatokana na mchezo huu kuunganishwa na historia ya mwasisi wa nchi hii Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuwa ni mmojawapo wa wapenzi na mchezaji wa mchezo wa bao. Simulizi zilizopo juu ya mchezo wa bao ni kwamba wachezaji wake huweza kucheza na wakati huo huo kurushiana maneno yenye kufurahisha, na wakati mwingine kutumbukiza utani wa mambo wafanyayo katika shughuli zao za kila siku, lengo kuu likiwa ni kuleta umoja, amani na upendo miongoni mwao.
Mchezo huu wa bao na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere unaifanya makala hii kuangalia kwa jicho la kipekee kuhusu uchezaji wa mchezo wa bao.
Mimi naitwa Mandeli Kwepa, ni rais wa shirikisho la mchezo wa bao nchi Tanzania, ambacho kifupi chake ni Shimbata. Mchezo wa bao kwa ujumla wake nauzungumza vizuri mimi, na nilianza kuuona hapo mapema nikiwa na ucheza, na nikauona umuhimu wake, nikaubaini uzuri wake kwamba ni mchezo unaosaidia kunoa ubongo, kunoa akili. Lakini pia nikagundua kwamba ni mchezo unaomfanya mtu umjengee uwezo mkubwa wa kuongeza kumbukumbu, kwamba asiongeze usahau vitu, lakini unaongeza ujuzi pia wa kuwa na uvumbuzi katika mahesabu. Sasa mkusanyiko wote huu nikaubaini hatua ya pili kwamba ni mchezo pia ambao unaunganisha watu wa makabila yote bila kujali kwamba huyu ni kabila gani, huyu ni kabila gani. Kwa wote hao wanakaa kwa pamoja. Anaweza ukamkuta hapa leo kuna mdengereko, anapokuja Msukuma anamtania kwenye bao, hakasiriki. Atamwita fulafula, njoo tucheze, hakasiriki. Sasa nikabaini kwamba michezo mingine nikienda kucheza kama vile drafti, ukimtania mtu baada ya kumfunga kwamba mimi sio mtani wako. Yaani kwenye mchezo wa bao hiyo lugha hakuna. Ndipo niweza kuvutika. Lakini pia nikagundua kwamba wana maneno mengi sana ambao mtu anaweza kuzungumza mtu mwingine usielewe, lakini wao wenyewe wakaelewa. Mwisho wa siku ni kwamba hawagombani, hawakasirikiani, na kesho wakija, hata kama ulikuwa na hasira zako kwenye mchezo wa bao, hasira inakufa. Na nikaenda mbali zaidi, nikabaini baadaye kwamba ala, kumbe hata kwenye harakati za kudai uhuru wa nchi yetu walipitia hapa, kwamba waasisi wa taifa wakawa wanakaa kwenye bao wanazungumza mambo yao. Mchezo huu kumbe unaruhusu pia kuzungumza mambo ya kijamii katika mitaa yao wanazungumza. Kwa mfano hawa mnaona wanapocheza, akiingia adui yoyote kwenye nyumba, kwa miaka ya nyuma walikuwa wanapanga kwenye nyumba za hawa watu, za ambao ni wacheza bao. Kwa hiyo waliweza kuwatambua watu kwamba tabia yake ni hii, tabia yake ni hii. Kwa hiyo ikawa ni rahisi hata kuunganisha nchi katika hali ya amani na utulivu. Kwa hiyo nikagundua vitu vingi kwamba mchezo wa bao unaozungumza vizuri kwamba ni moja ya mchezo ambao hata kama ungetoka kwa vijana wadogo ungewasaidia sana kuwajengea uwezo wa mahesabu.
Nakataa kusema ni kwamba unatumia calculator. Amini kuna unatumia nani hesabu. Kwa sababu ingekuwa hesabu tungekuwa tunakuja na calculator hapa kujumlishia. Huu mchezo unataka memory. Yaani kumbukumbu yako iwe inafanya kazi sana. Kwa sababu kadri unavyocheza hivi mchezo huo una uhifadhi. Na utakuta mtu akiwa bingwa ni kwamba yeye michezo mingi amekwisha hifadhi.
Mimi kwa mawazo yangu niliuona ni mchezo wa kupoteza muda kwa sababu sina kazi. Lakini kumbe ni mchezo ambao unawafanya watu wawe na akili, watumie maarifa, na unaweza ukachezwa na mtu yoyote bila kuwa na rika.
Ni safi, mchezo ni mzuri huu.
Kwa sababu mchezo kwa kweli unapendwa sana. Ni mchezo ni mzuri, ni mchezo mmoja wapo kwa kweli unaburudisha sana, na hasa kama umemaliza shughuli zako unakuja pale, ni mchezo mzuri. Na karibuni kila mahali unapokwenda, na sasa hivi karibu kila mkoa unapokwenda mchezo wa bao, bao la Kiswahili lipo. Kwa hiyo ni mchezo mzuri, ila sasa ndio hivyo, hakuna nani, wakati mwingine watu wanashindwa namna yani kwenda kupata bao lenyewe ni tatizo. Sasa kama hili linakwenda mpaka nani 50,000, elfu nani 60. Sasa pengine watu wengine wa kawaida tu kulipata hii inakuwa ni gumu.
Ni mchezo mzuri, ni mchezo mzuri. Unahitaji kupewa support, ni mchezo mzuri.
Yapo maneno ya kimichezo yanayotumika kila siku, hasa mahasimu au washindani wawili wanapokutana katika mchezo huo. Lakini mfungaji wa bao au mshindi wa bao hupatikana vipi?
Hii lazima tuianze upya. Wamekuja watu hii itakuwaje mechi hii? Kabla bado hii si mazoezi? Kwa mechi sasa nikimfunga kwenye mazoezi na nitakuwa sijapata ubingwa bado.
Kama ubingwa utapata tu. Endelea na hilo.
Ili umfunge nani?
Na
Kwanza katika kuisha kuna swali umesema kwamba unakusha kushaje. Ni kwamba katika mashimo haya ya mbele haya nikiweza kumla yote ya kwake yote, nikisha kumla ni kwamba mimi ndio mshindi. Nachotakiwa mimi ni kumla tu haya mashimo ya mbele. Huku nyuma hatujali, hata kama umejaza sana nyuma kwa wala hawana habari na wewe. Ila ukisha nani hapa mbele mtu akishakumaliza tu basi ndio umeshashinda.
Hizi lugha ni lugha za kawaida. Kama unavyojua mchezo huu zamani kabisa ulikuwa wa kucheza wazee. Lakini sasa hivi umekuwa mchezo wa kitaifa na wa kimataifa. Wanacheza mpaka vijana wadogo. Sasa kuna lugha ambazo mtu ashiriki michezo hii hawezi kuzijua. Kwa mfano, huyu bwana mimi nimemfunga, nimekula nyumba yake kubwa. Sasa wewe fikiri mdomo wangu ulivyo na tumbo langu, mimi ninaweza kuila nyumba? Lakini kimabao inaeleweka. Nyumba maana yake nini? Mikete imekaa mingi sehemu moja, basi ile inahesabiwa kama nyumba. Sio tunapozungumza nyumba, lakini kama mama nyumbani tukimwambia tumekula nyumba, yeye anakuwa juu. Anasema do, baba kaila nyumba la tumbo la aina gani huyu? Karibu sana bwana. Mchezo huu unanoga na unafurahisha kwa maneno ya dhihaka. Maneno ya dhihaka ambayo yanamfanya mwenzio umvuruge atafute jibu. Umeona, sio maneno ya kumkasirisha, manake mchezo huu ni furaha. Kuna dhihaka na utani, hivi vitu tofauti. Sasa haya maneno tunayotumia sisi ni ya dhihaka, kumvuruga vuruga akili yake kidogo, alafu mkarudi sawa, mkawa mnacheka, hakuna nini wala nini. Kama vile mimi ninavyoitwa mganga wa kete, lakini mimi sitibu chochote wala sio mganga, usije ukaumwa ukanifuata kwamba nitakutibu. Mimi ninatibu hizi kete, lakini leo kanishinda huyu bwana, kila nikizitibu basi wapi. Hayo ndio maneno ya dhihaka, fula fula, manake kumwambia mwenzio ninayecheza naye katika kimchezo, nikimwambia we mjinga, nitakufunga we mjinga, hii inakuwa haipendezi, si lugha nzuri. Umeona? Sasa tunatumia lugha zile nyepesi nyepesi kwetu sisi wenyewe. Ah bwana we fula fula, maana yake kidogo we fikira zako zimekuwa fupi, huwezi kuhesabu sawa sawa. Mimi ninahesabu sawa sawa, nitakufunga. Tunatumia fula fula, tutusa. Yaani tutusa ndo lile jitu halijui bao kabisa. Kwa mfano kama leo mimi ataniita tutusa, kanifunga. Kanifunga, maana yake kanipatia. Ataniita tutusa, lakini mimi sio tutusa. Mimi mganga tena fundi haswa. Lakini nimepigwa bwana.
Unavyojua huu mchezo nao una lugha yake. Kwa mfano kama kuna kusafiri kwa hapa na kusafiri ni maana tofauti. Kuna nyumba ya hapa na nyumba na maana ya nyumba ni tofauti. Kwa hiyo kuna lugha ya mchezo huu tu. Kwa hiyo ni tofauti, na ingawa maneno anaweza kutumia maneno yale ya kawaida, lakini katika mchezo huu, mradi uko katika mchezo huu, ile inaweza kuwa na maana nyingine zaidi.
Sina hakika na ukweli wa jambo hilo, kwa sababu ule mchezo wa bao unataka matumizi ya akili, ni kupiga mahesabu. Yaani akiweka hivi na hivi na hivi atapata ushindi. Kwa hiyo unahitaji, kwa Kiingereza inaitwa concentration. Yaani lazima akili itumike sana. Katika kutumia akili huna nafasi tena ya mazungumzo na watu wengine. Nadhani wanayoeleza ni mazungumzo baada ya mchezo. Wameshamaliza mchezo sasa ni mazungumzo baada ya habari kwa kutumia lugha ya TBC.
Wakati hayo yakisemwa kuhusiana na mchezo wa bao, ni kipindi gani hasa Mwalimu Kambarage Nyerere alijishughulisha katika mchezo wa bao licha ya shughuli nyingi alizokuwa nazo za uongozi kama kuongoza nchi?
Sasa yeye hawa ndio walikuwa, sio kwamba walikuwa ni walimu wake. Kuna elimu ambayo yeye hakuisoma kwao, amekwenda kujifunza historia ya Waingereza kule ya juu. Sasa historia ya hapa, wao ndio walikuwa wanazungumza habari za marehemu babake alivyokuwa na mzee Nyerere alipokuwa anafanya kazi hapa na nini ya uongozi. Kwa hiyo alikuwa darasani, hiyo kucheza bao ilikuwa ni sehemu ya darasa.
Ilikuwa ni sehemu ya darasa.
Kwanza aliupenda sana Mwalimu Nyerere kwa sababu hata mimi huyu nilipokuwa nakwenda Butiama katika mahusiano yangu ya kikazi na yeye, nyakati nyingine nilikuwa namfuata Butiama kwa sababu yeye alikuwa na utaratibu wa kwenda mapumzikoni kila mwisho wa mwaka Butiama, na anakaa zaidi ya mwezi. Kwa hiyo sisi wasaidizi wake nyakati nyingine ilibidi tumfuate kule. Sasa mimi kila nikienda nilikuwa namkuta yuko kwenye mchezo wa bao na wazee wa Butiama. Ili mara nyingine ilibidi nisubiri mimi mpaka jioni amalize mchezo wake ndio niweze kumuona. Lakini ninavyoelewa mimi, mchezo wa bao sio yeye mwalimu peke yake. Ni mchezo ambao unapendwa na kabila zima la Wazanaki. Ndio mchezo kama vile ambavyo katika makabila mengi ya Waafrika ngoma ndio mchezo wao, basi bao ndio speciality, ndio mchezo maalum wa kabila la Wazanaki. Kwa hiyo kila mtu tangu utotoni anajua kucheza mchezo wa bao. Kwa hiyo ndivyo ninavyoelewa mimi. Kwa aliupenda si kwa sababu alichagua mchezo fulani, lakini alikulia katika mazingira hayo.
Mwalimu na ndio moja ya sababu ilionifanya hasa nijiingize huku, kwamba Mwalimu nilikuwa nampenda katika falsafa zake zote, akiwa mtu wa watu. Lakini nikasikia baadaye kwamba pia Mwalimu alikuwa anawaalika wacheza bao, kama hapa tulipo ni Kinondoni, ndio wilaya ambayo baba wa taifa alikuwa anaishi. Kwa hiyo nyumbani kwake Msasani akawa anaalika wacheza bao wanacheza naye. Nikimzungumzia Mwalimu katika mchezo wa bao, alikuwa ni kioo cha nchi. Aliacha kielelezo kwamba hata kiongozi mwingine anayekuja aone umuhimu wa mchezo wa bao, kwamba mchezo huu aliendeleza Mwalimu. Hata alipokuwa pale Ikulu alihakikisha kwamba wageni kutoka nje ya nchi waliotembelea nchi yetu aliwakaribisha kwenye mchezo wa bao. Alipokuwa na safari zake za nje, baadhi ya safari aliweza kusafiri na mchezo wa bao. Na mbaini kwa Mwalimu katika maisha ya ujana wake ndio mchezo wa kwanza kucheza, mpaka machifu akamwambia huyu mtoto ana akili sana, mwambie babake Burito Nyerere ana akili sana, mpeleke shule. Kwa hiyo kupitia mchezo alibainika kwamba ana akili nyingi kutokana na mchezo wa bao. Hivyo baada ya mchezo huo kuucheza na kuwafunga watu wakubwa, kuwafunga machifu, basi akawa ni mmoja wa watu ambao walionekana kwamba alikuwa na akili sana, na kweli kwenda shuleni akawa na akili zaidi. Sasa Mwalimu Nyerere katika maisha yake yote aliweza kuhudumisha mchezo wa bao kabla ya uhuru na baada ya uhuru. Kwa hiyo baada ya uhuru alifika mahala hata akaamua kuunda wizara ya utamaduni wa taifa na vijana. Kama mtakumbuka kwamba aliunda mwaka mmoja baada ya uhuru, na alitoa tamko tarehe 10 Disemba 1962 akisema, katika jambo kubwa ninalolifanya ni kuundwa kwa wizara hii mpya, Wizara ya Utamaduni wa Taifa na Vijana. Akasema nimefanya hivi kwa sababu ninaamini kwamba hakuna taifa duniani ambalo halina utamaduni wake, lisio utamaduni wake likajikusanya bila utamaduni, ni sawa sana watu waliojikusanyika pasipokuwa na roho.
Mimi nilikuwa nasikia wakati nani Mwalimu Nyerere alikuwa anacheza sana kule Msasani, nilikuwa nasikia anasema kwamba anaupenda sana. Ila sasa mimi mwanzoni sikufahamu kwa sababu mchezo huu kuna aina nyingi. Kuna wengine wanacheza bao la kilugha, la kinyumbani yani. Sasa mimi kwanza nilikuwa nafikiria Mwalimu Nyerere ni mchezo anaocheza ni wa kinyumbani. Kumbe baadaye nikasikia kwamba ni huu ni bao la kinyumbani. Yake hili linaitwa bao la Kiswahili. Na yeye Mwalimu Nyerere alikuwa anacheza bao la Kiswahili. Ni mchezo mzuri.
Tofauti yake ni nini bao la kinyumbani na bao la Kiswahili?
Bao la kinyumbani ni taratibu na sheria zake za mchezo inakuwa ni tofauti. Ingawa bao linaweza kuwa ni sawa sawa kabisa, lakini bao la kinyumbani na bao la Kiswahili kidogo inakuwa tofauti. Bao la Kiswahili kote unapokwenda, kama ni bao ni la Kiswahili linafanana. Bao kama ni la Kiswahili linafanana, lakini bao la Kilugha inategemea ni sehemu na sehemu wanapocheza. Kwa mfano kama nakumbuka kama Tabora na michezo yao ya kinyumbani pale wanacheza ambao kidogo ni tofauti na ile la Kiswahili.
Kwa kweli Mwalimu Nyerere ametuachia urithi uliokuwa mzuri, ametuachia urithi ambao wa kuweza kufanya hata sisi tuuendeleze mchezo ambaye aliuanzisha yeye Mwalimu Nyerere. Tusema kauanzisha Mwalimu Nyerere kutokana na mapenzi aliokuwa nayo yeye Mwalimu Nyerere, na sisi katika kuona hivyo basi tumeona kwamba ni vema kabisa kuuendeleza, kwani hata Mama Maria Nyerere vile vile ametusisitiza sana kwamba Tuendeleze mchezo wa bao, kwani mumewe alikuwa yeye anauendeleza mchezo huu kwa mapenzi, kwa kupenda. Ikiwa wazee wenziwe anaweza akawaita na wakakaa wakazungumza mambo ya aina mbalimbali kupitia katika mchezo wa bao, kwani na sisi tumeona ni faraja kubwa kabisa kwamba endapo kama tutakuwa tumeuendeleza huu, basi hata ya maana ambayo yanaweza kuhusiana na masuala yetu ya nchi yetu, kwa mfano kiuchumi na kadhalika, basi itakuwa tunaendeleza na michezo hii.
Kwanza hakuna kitu kizuri au kitu ambacho katika viongozi nilitokea kumpenda kama yule mzee wangu. Alikuwa mkweli na alifanya mambo ili wote twende sawa.
Kwa hiyo Mwalimu Nyerere akaenda mbali zaidi. Alikuwa anawaalika wakija marais, kwa mfano rais wa kwanza wa taifa la Ghana Kwame Nkrumah alimkaribisha kwenye mchezo wa bao. Lakini pia rais wa DRC Congo Patrice Lumumba alimkaribisha kwenye mchezo wa bao. Rais mstaafu wa Nigeria Olusegun Obasanjo alimkaribisha kwenye mchezo wa bao. Lakini Mwalimu akaenda mbali zaidi, aliweza kumwandikia barua rais wa China akimuomba ashiriki mchezo huu pamoja na watu wake. Lengo lake ni nini? Ni kwamba alihitaji kuona kwamba mchezo huu unasimama, alihitaji kuona kwamba mchezo huu unakuwa, alihitaji kuona kwamba mchezo huu unakuwa ni kioo. Unaona, inakuwa ni alama ya utaifa wetu. Kwa hiyo aliweza kufanya zaidi ya haya katika mchezo wa bao. Kitendo kingine, mpaka na staafu Mwalimu aliporudi Butiama akajenga banda maalum ambalo lilikuwa ni maalumu kwa ajili, lilikuwa banda maalumu kabisa kwa ajili ya mchezo wa bao, kwamba wageni wengi walipofika pale Butiama anawakaribisha kwenye kibanda kile wacheze watu bao. Lakini mwisho baba wa taifa katika utawala wa awamu ya pili, tutakumbuka Ali Hassan Mwinyi alivyomtembelea pale Butiama Mwitongwe. Baada ya shughuli zingine zote, Mwalimu alimkaribisha rais wa awamu ya pili Alhaji Ali Hassan Mwinyi kwenye mchezo wa bao, na alimwita bingwa mkoa wa Mara anaitwa Egoteni Mnwa, alicheza pale bao. Baada ya mchezo ule, Mwinyi akiwa kamisa alitoa wosia. Alisema hivi, msiuache mchezo wa bao ukafa, ni utamaduni wetu. Sasa kwa kutizama haya yote, mimi nikaangalia kutokana na ushabiki wa kumpenda Mwalimu, nini nifanye kwa Mwalimu, nini nifanye kwa kumbukumbu kwa taifa, nini nifanye kuonesha kwamba mimi kweli Mwalimu nilimpenda. Ndipo nilipobaini kwamba nitaukuza mchezo wa bao ambao Mwalimu alituachia wosia akisema msiuache mchezo wa bao ukafa, ni utamaduni wetu.
Nyerere tunamzungumzia na mchezo wa bao, alikuwa mpenzi wa mchezo huu, na kama alikuwa mpenzi wa mchezo huu, basi na sisi tunaocheza vile vile ni wapenzi wake, tutamuenzi katika haya. Na Nyerere kama unavyojua sio wa kumwenzi kwa jambo moja, mambo mengi tu.